Usiku wa kuamkia jana pale Life Club kili happen kwenye ile party ya WCB Wasafi, ambapo mchongo ulikuwa ni kuhusu ile Biko Jibebe Challenge ambayo ilikuwa ina take place siku ya jana. Kuna vitu vingi sana ambavyo vilitokea, watu kibao waliweza kutokea kwa ajili ya kuhakikisha kwamba wanahudhuria na kuona kitu gani ambacho kita happen kupitia hiyo challenge ya Jibebe. Lakini before that, Diamond alikuwa ni mmoja wa watu ambaye aliamua kutumia Insta story yake kuonyesha jinsi gani ambavyo anajipanga kwa ajili ya kuweza kutokelezea kwenye party hiyo. Na moja ya vitu ambavyo vinaonekana ni Diamond alikuwa anaonekana akitengeneza nywele zake mpya ambazo zilileta story nyingi sana hapo awali. Na staili ya nywele ambayo alikuwa anatengeneza ni rasta, lakini ambaye alikuwa anamsuka hizo rasta alikuwa ni mama yake mzazi, anazungumzia Mama Dangote au unaweza kusema Bi Sandra, ndo ambaye alichukua time yake na kuweza kumtengeneza Diamond nywele. Na kwenye hiyo posti ya kwanza Diamond alisema fixing my hair before hitting Biko Jibebe Challenge red carpet, akawa mention Life Club Dizim tonight, thank you mom. Hivyo ndo ambavyo aliandika Diamond Platnumz, akimaanisha kwamba anatengeneza nywele zake kabla ya kwenda kushiriki kwenye party ya Jibebe Challenge na itakayofanyika Life Club usiku wa kuamkia leo, na akamshukuru pia mama yake kwa kuweza kumtengeneza hizo nywele. So ni moja ya posti ambayo imeleta story nyingi sana kwenye mitandao ya kijamii. Baadhi ya watu wakawa wanasema kwamba inakuwaje mama anaweza akashiriki kwenye kitu kama hicho cha kumsuka mwanae, msuko huu ambao unaonekana kabisa ni rasta za kike na vitu vingine kama hivyo. So niko na baadhi ya comments ambazo zilijitokeza baada ya posti hiyo. Nimeona comment ya Aminata 855 amesema, we mama una dhambi kweli, utasema imani ya dini ya Kiislamu huijui, walahi shida kama zote. Lakini anaitwa Zuyungs amesema hapo angemzaa mtu mwenye jinsia tofauti angekuwa analalamika sasa hivi, ila hapo anamsuka anaona raha kabisa, kwa Mungu kesho kuna shughuli. Lakini Idi Trust amesema msianze hapa na maneno mengi mengi, kusuka sio dhambi, inaonyesha kitabu ambacho kiliandika kuwa hutakiwi kusuka. Lakini pia naona comment ya Mchawiz Hamisa amesema, Hamisa na mama Mobeto mko tayari kuua na kula nyama ya mtu kwa ajili ya mapenzi, na waambieni hakuna mapenzi ya dawa. Hivyo ndivyo ambavyo ameandika. Sasa sijajua comment hiyo inahusiana vipi na story, lakini Super Lyrics amesema ndio maana namkubali sana Kiba, hana manyoya huo. Hivyo ndivyo ambavyo ameandika Super Lyrics. So hizo ni baadhi ya comments ambazo zimetokea baada ya kuona hiyo post ya Diamond Platnumz kupitia kurasa yake Instagram, hasa kwenye upande wa Insta story, akionyesha akiwa anajiandaa kwa ajili ya Jibebe Challenge ambayo ilikuwa ina happen usiku wa kuamkia leo. So any comment, unafikiri ni sahihi kwa mzazi kuweza kushiriki kama ambavyo ameshiriki mamake na Diamond kuweza kumtengeneza nywele ili hali anajua kabisa ni nywele za kike? So dropisha comment sehemu ya comment, then taruka na comment yako itakuwa fresh.
Eddie. BJMS, we home, nigga.